Bana, safari ya treni inaendelea kupamba moto, inazidi kuwa ya moto. Ikumbukwe ya kwamba Diamond Platnumz ameamua kwenda kusherehekea miaka yake 10 katika game la muziki nyumbani kwao Kigoma, ambapo amesema tutaanzia safari hapa Dar mpaka Kigoma kupitia treni. Lakini safari hii imeonekana kuwa ya kitofauti sana, kwa sababu Diamond Platnumz kuna vitu anavifanya hivi kama anafunga wanazengo midomo bana. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Diamond Platnumz ni mnyonyaji na vitu kama hizo, ndio maana watu wengi wanaondoka pale WCB, lakini Diamond ameapprove watu long, amewafunga wanazengo midomo. Hivi mnamkumbuka Kifesi? Kifesi yule ndo alikuwa photographer wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz enzi hizo kabisa, ndo alotoka na Diamond. Ilitokea sintofahamu, hatukuelewa ni nini, kama aliondoka kwa ubaya au ni kitu fulani vilitokea hapo kati, si hatujui bana. Lakini tunachofahamu kwamba Kifesi alifanya kazi na Diamond, lakini ghafla tu kama akaondoka hivi WCB akapigwa chini hivi. Sasa katika treni tutapata kufahamu zaidi kitu gani kilitokea. Tutajaribu kumdadisi kwa sababu kamera za Umoja TV na mic za Umoja TV zinaweza zikawa ndani ya treni tukukupa update wewe mtazamaji wetu wa kila siku wewe. Kama umesha subscribe unafanya vizuri, kwa sababu update za kwenye ndani ya treni tutakuwa nazo hapa na tutazipakaza, utaipata kuziona. Naam bwana, kikubwa zaidi ni issue ya Diamond Platnumz kumsamehe au kumuita tena ndugu yake Kifesi. Kumekuwa na utani katika comment za ile posti baada ya Diamond Platnumz kuposti, kuna comment nyingi pale wa Rayvanny Vanny Boy alitania pale kwamba Rukamba bana, kama kibarua chako kipo kwenye hatihati, kwa sababu mnyama mkali Kifesi kama anarudi WCB, si hatujui kama ameitwa ndo atarudi mazima au vipi, tutaendelea kukupa update. Lakini jana katika page ya Instagram Diamond Platnumz aliposti picha ya Kifesi akaandika tukutane kwenye treni twenzetu Kigoma, na hii ndo caption aliyosindikiza nayo hiyo picha. Alisema ya kwamba wewe ndiye ulitengeneza logo ya WCB Wasafi na leo hii kuwa miongoni mwa logo maarufu machoni mwa watu. Hivi mnaifahamu logo ya WCB? Inasemekana alitengeneza Kifesi ile. Kupitia wewe tulitimiza dhamira ya kuipa heshima tasnia ya wapiga picha na kufanya photographers wao wenye kuheshimiwa na wenye hadhi mtaani. Ningewezaje kwenda Kigoma kwenye miaka 10 bila wewe? Kigoma inakusubiri kwa hamu kukushukuru Kifesi, WCB for life. Hivyo yani, hivyo ndo alivyomaliza Diamond Platnumz kwa kumuita Kifesi katika treni, waende wakafanya majambo. Lakini nikukumbushe tu kuna wasanii wengi, list ya wasanii ni wengi katika treni. Kuna mtu kama Juma Lokole, kuna Yankila, kuna Nyandu Tozi, kuna Kivurunde, kuna Linex Sande Mjeda, kuna Tesi, kuna Ambalulu, kuna Nai Huda, kuna Johari, kuna Q-Boy Msafi, Rashida Wanjara na vitu kama hizo. Bwana, watu watakuwa ni wengi sana katika treni kwenda kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz huko Kigoma bana. Bwana, hii ni Umoja TV, TV yako ya kila siku. Usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelee kupata updates za kila siku.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.